Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kila sifa njema zinamstahi Allah tabaraka wa taala. Rehma na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na maswahaba zake na watu wake wote wa nyumbani na kwa wale watu wote ambao wanaofuata ukweli mpaka siku ya mwisho. Ndugu zangu, pichani hapo unaona ni watoto wanaosoma katika madrasa iliyopo Kibaha Madafu. Watoto hawa wanakabiliwa na changamoto kubwa ya ukosefu wa kwanza msikitini. Kama unavyoona, kapeti la chini hakuna, linatumika mikeka iliyochoka iliyoisha. Hali kadhalika pia mwalimu wao, changamoto kubwa iko upande wa mwalimu. Mwalimu ambaye anafundisha katika hili eneo analalamika, anakosa pia hela kwa ajili ya kufundisha, kwa sababu naye ana familia. Naye ana familia, kwa hivyo anahitaji pia apate chochote kitu kwa ajili ya kuilisha familia yake. Anashinda kuwa muda mwingi pale kutokana na kutokuwepo kwa fedha, na msikiti kama unavyoona hauna tena hauna uwezo wa kumlipa kutokana na waumini hawachangii au hawatoi pale sadaka za kutosha kama ambavyo nimeelezwa na kiongozi. Ndugu zangu, dini yetu sasa tumeiweka mfukoni sana. Leo mwalimu anayefundisha mtoto wako dunia, mwalimu anayefundisha masomo ya secular analipwa mshahara mrefu, 500,000, laki ngapi, 600,000. Lakini mwalimu anayekufundishia mtoto wako na wewe kwa ujumla, ili huyo mwanao kesho aweze kuipata pepo, anaonekana ni dhwalili. Anaonekana ni dhwalili. Ada zinazotajwa kwenye madrasa zetu sidhani kama zinazidi 3,000. Lakini angalia wingi wa watoto hawa, lakini wazazi wao huenda sio watu ambao dini wameipa kipaumbele, lakini watoto wanapenda kusoma. Watoto wengine utakuta anakuja msikitini ametoroka tu nyumbani aje asome, anapenda kusoma, anaona wenzake wanasoma na anapenda asome. Lakini wazazi wengi sasa dini wameitupa. Kwa hivyo changamoto kama hii sio kwamba wazazi hela hawana, wazazi hela wanazo, lakini kutoa kwa ajili ya kwamba huyu mtoto anakwenda kusoma dini inakuwa ni changamoto. Kwa ndugu yangu, lengo la kuleta video hii hapa ni kuombe wewe ambaye unanisikiliza hii audio yangu na kuomba tusaidieni kutuchangia kwa ajili ya kuweza kukarabati kapeti la hii au msikiti hapa na hii madrasa kwa ujumla, hii madrasa yao tuseme, maana tukisema msikiti itakuwa ni kubwa sana, lakini tu madrasa ya hawa watoto tupate kapeti la kuweza kuwekea watoto wetu hapa, na kadhalika pia tupate mchango wenu kwenye kiwango cha kumlipa mwalimu kwa huu mwezi husika, huu mwezi mmoja tu. Na mwalimu kazungumza akasema ikipatikana 130,000, na mimi binafsi inshallah nitabalance mambo yangu, nitayasitisha mengine nifanye kazi hii ya Allah kuweza kuwafundisha hawa watoto. Kwa hivyo ndugu zangu, inshallah tunaombeni mchango wenu, tunaombeni msaada wenu. Tutawawekeeni namba za simu za kiongozi ama mratibu wa mchango hii ambaye anaitwa ndugu yangu Ustadh Abu Abdurazak. Taziweka namba zake hapa, na inshallah atakayependa kumpigia simu ampigie simu kabla ya kutuma mchango wake, aulize, ajiridhishe. Alikadhalika kwa yule ambaye atapenda kuja katika madrasa hiyo pia aje aone mazingira, kama ana kitu, kama ana juzuu, kama ana kadhaa na kadhaa, mpigie simu. Unaweza ukafika katika madrasa hii iliyoko Kibaha kwa Madafu, utakutana naye pale ustadh, na pia unaweza mkawasiliana kwa mengineo zaidi. Namba zake za simu tutaziweka hapo kwenye skrini, utaweza kumpigia, na pia unaweza ukatuma mchango wako, una 200, una 300, una 500, inshallah weka kwa ajili ya kuweza kuwasaidia watoto hawa waweze kupata ahueni katika kutafuta elimu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakulipa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.